CCM ina utaratibu wa kawaida anzia kipindi cha Mzee Mwinyi alivyoongozwa miaka 5, wana kitu CCM wanaitwa busara zao, taratibu za chama chao. Wanaenda kipindi cha mwisho wanampitisha yeye kama yeye. Yaani Dodoma, wanapoenda Dodoma kipindi cha kwanza cha Mzee Mwinyi walienda wengi wagombea. Nakumbuka walikuwepo wakina Mzee Salim, wakina nani. Lakini alipomaliza kipindi cha miaka 5 wanasema kwa utaratibu wa CCM ni busara zaidi huyu ambaye kama ameendesha chama vizuri, ameendesha nchi vizuri, basi aendelee. Alipokuja Mzee Mkapa, kama unakumbuka, mwaka 95 watu walienda Dodoma kumenyana. Na unakumbuka kipindi hicho wakina Jakaya Kikwete mtandao wao ulikuwa moto kweli kweli. Walipomaliza kumenyana kipindi cha pili mwaka 2000 Mzee Mkapa aliingia mwenyewe. Ni busara ya kawaida na taratibu za chama. Walipomaliza alikuja Jakaya Mrisho Kikwete mwenyewe. Na Jakaya Mrisho Kikwete aliingia, unajua kipindi kile Mwembe wagombea walikuwa wengi, wakaenda Dodoma. Lakini kipindi cha pili Jakaya Mrisho Kikwete alienda kugombea mwenyewe. Maana yake Dr. Samia amekuja, mwenzake amefariki. Hiki kipindi cha mwaka 2021, naomba unielewe, maana amefariki mwaka 2021 Dr. Magufuli. Kipindi cha 2021 Dr. Magufuli alikuwa amebakiza miaka 4. Dr. Samia ndio katiba ina imagine alienda Dodoma na wagombea wenzake, kwa sababu katiba imemruhusu kuwa mgombea urais apitishwe, akawa rais wa awamu ya 6, sio awamu ya 5 kwa katiba ya 6. Sasa kipindi cha pili ambacho ameenda kukamilisha, Chama cha Mapinduzi kinasema ni busara, kwa sababu ameongoza kipindi kimoja vizuri, basi kipindi cha pili aende mwenyewe. Kwa hiyo kilicho effect pale Dodoma ni Dr. Samia kwenda mwenyewe kwa ibara ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa twende CCM. Chama cha Mapinduzi, nikwambie hivi na Polepole aelewe, naomba nikusomee. Baada ya mkutano mkuu maalum wa CCM kujenga pale Dodoma, unakumbuka ule mkutano mkuu wa CCM ule ulijenga hoja ya wajumbe kupitisha Dr. Samia Hassan awe mgombea urais mwaka 2005. Sasa nataka nikusomee zile ibara za CCM. Kwa mfano ukienda kwenye ibara ya 102 katiba ya CCM inatamka kwamba mkutano mkuu wa CCM ndicho kikao kikuu kupita vyote, ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho ya kuamua nani awe mgombea wao wa urais. Katiba ya CCM.
Ndio.
Sasa kilichofanyika Dodoma ni nini sasa? Watu walikuwa na maneno maneno. Mkutano mkuu umeshaona huyu rais Dr. Samia alipokabidhiwa madaraka kwa mujibu wa katiba, na kwa sababu anatakiwa aongoze kipindi kimoja hicho kilichopita na kipindi cha pili, ili huko 30 tukutane na mchakato wa wagombea wengi, wakaona yasiyo maneno maneno, mkutano mkuu wenye mamlaka kwa mujibu wa katiba ya CCM 102 ukaamua kwa kauli moja kwamba Dr. Samia awe mgombea urais kipindi cha pili na cha mwisho. Sasa mchakato huo kwa sababu unahusisha na rais wa Zanzibar, na kwa sababu rais wa Zanzibar alishaongoza kipindi kimoja, automatically wakapitisha wote wawili, Dr. Hussein Ali Mwinyi na Dr. Samia. Mchakato sasa wa kumpata mgombea mwenza baada ya Dr. Mpango kuomba kwamba mimi naomba sasa nipumzike, mchakato ukaanza. Lakini mchakato wote hata wa kumpata mgombea urais, naomba unielewe, na Polepole amesema, amejinasibu kwamba yeye anajua vikao vyote. Ndio maana anasema unaweza kujua, unaweza wakawezekana huko kwenye taasisi yako wewe ni mtendaji wa taasisi fulani, lakini hujui. Kwa sababu Polepole amepitia kweli vikao vyote yupo, lakini havijui. Na ndio maana leo waandishi wa habari mnatakiwa mjue CCM ina vikao vinne vya juu. Sawa? Vikao vinne, kuna secretariat. Sawa, ya chama. Ile secretariat ni secretariat ya kamati kuu. Sawa? Na kamati kuu ni kamati kuu ya halmashauri kuu. Naomba uisome, mwende mkasome. Inaitwa kamati kuu ya halmashauri kuu na halmashauri kuu ya mkutano mkuu. Manake vikao vyote hivi, ukishaona sehemu mkutano mkuu upo leo, naomba ukalili hilo na Polepole asipotoshe watu. Ukiona mkutano mkuu uko sehemu fulani, ujue wajumbe wa mkutano huu, mikutano yote ya chini wako pale. Yaani mjumbe wa sekretariat ni mjumbe wa mkutano mkuu. Mjumbe wa sekretariat taifa ni mjumbe wa mkutano mkuu. Mjumbe wa halmashauri kuu taifa ni mjumbe wa mkutano mkuu. Mjumbe wa kamati kuu ni mjumbe wa mkutano mkuu.
Sasa mkutano mkuu unafanyaje? Mkutano mkuu ni wajumbe wengi wanatoka, ni zaidi ya 2000 sijui na kitu. Sawa? Wale wajumbe kwa sababu hawawezi kukutana muda wote, wale wajumbe wanakasimu madaraka kwenye halmashauri kuu ya CCM. Ndio maana inaitwa halmashauri kuu ya mkutano mkuu. Kwa hiyo madaraka ya vyama vyote, sio CCM tu, vyama vyote. Kuna kikao baada ya mkutano mkuu ndio kinakasimiwa madaraka ili kuendesha shughuli za kila siku za chama. Sasa Polepole amekaa kwenye uenezi taifa, hajui kwamba pale mkutano mkuu umekasimu madaraka ya halmashauri kuu. Na unapoona mkutano mkuu uko sehemu, maana yake vikao vyote viko pale, wajumbe wako mle ndani. Ndio maana wajumbe wa halmashauri kuu wote ni wajumbe wa mkutano mkuu na wengine wengine hao. Ukija kamati kuu, wale halmashauri kuu, kwa sababu vile vile kuna mambo mengine hawezi wakafanya kila siku, wanakasimu madaraka kwa kamati kuu ambao ni wajumbe wachache. Ni madaraka yanakasimiwa kutokana na vikao vya chama husika. Ukienda kamati kuu, kamati kuu haiwezi kufanya kazi bila kwanza mchakato kuanza na secretariat. Kwa hiyo secretariat ni sehemu ambayo makatibu wanakutana, makatibu, kile kikao kinaendeshwa na katibu mkuu. Yaani katibu mkuu ndio mwenyekiti wa kikao cha secretariat ya chama taifa. Lakini vikao vingine vilivyobaki vyote mwenyekiti wa taifa ndio mwenyekiti. Yaani kamati kuu, halmashauri kuu na mkutano mkuu. Kazi ya secretariat ambayo hii kazi yake ni mchakato, haina kazi nyingine. Kwa hiyo Polepole ajue wale wajumbe walipompitisha Dr. Samia kwa kauli moja, wajumbe wa mkutano mkuu ambao ndio kikao cha mwisho nimekusomea ibara ya 100. Wale wajumbe mule ndani yake kuna wajumbe wa halmashauri kuu, kuna wajumbe wa kamati kuu na kuna wajumbe wa secretariat. Kwa hiyo ndio maana unakumbuka kabla ya mchakato wa kumpitisha waliahirisha kile kikao. Walipoahirisha kile kikao, maana yake hivi vikao vingine vili effect. Maana yake serikali baada ya mkutano mkuu kutoa tamko ili maneno yasiwepo maneno huko mtaani. Walipotoa tamko vikao vikaondoka, vikaenda kufanya mchakato. Maana yake secretariat ikaenda kufanya mchakato na kuweka vizuri kikatiba, ikatoka hapo ikapeleka kwenye kamati kuu, maana iko Dodoma pale. Kamati kuu ikapeleka kwenye halmashauri kuu, halmashauri kuu ikapeleka mkutano mkuu, pendekezo lenu ndio hili, mkutano mkuu ukampitisha kwa kauli moja. Kwa sababu, nikwambie, kwa kauli moja wakasema kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 44 imemruhusu huyu kuwa mgombea urais kipindi cha pili, basi aendelee. Ikamaliza. Sasa Polepole anawaambia nini wa Tanzania?
Anakwambia kwamba mgombea ni batili, mgombea hewa,
Sasa mgombea hewa, kwa nini nimekutajia vikao hivyo? Ngoja nikwambie. Ujue Dr. Samia, nikwambie leo mwandishi. Dr. Samia angekuwa na roho mbaya. Leo nakwambia. Dr. Samia angekuwa na roho mbaya, angekuwa na tamaa ya madaraka, angewasikiliza wakina Polepole. Angekuwa na tamaa ya madaraka, angewasikiliza Chadema kupitia Tundu Lissu. Sana kufafanulia hapa. Unakumbuka kabla ya Polepole Tundu Lissu alisemaje? Tukubaliane tufanye reforms tu, rais aendelee na madaraka yake. Maana yake mtu angekuwa na tamaa ya madaraka angesema ehe, hiki ndio magari yale, alafu raya Ikulu. Rais angesema ehe, ngoja niendelee, kwa sababu chama cha upinzani kimeniambia niendelee, tufanye mchakato wa katiba. Lakini Dr. Samia akasema no, huu ni mtego. Mimi ibara imeniambia nimalize kipindi cha kwanza na cha pili basi, siwezi kuongeza vipindi viwili. Sasa Polepole yeye amekuja na porojo kwamba Dr. Samia angeendesha hiki kipindi cha miaka 4 kuwa awamu ya 5. Maana Dr. Samia angebakiza miaka mingine 10 ya madaraka. Maana yake ingekuwa miaka 14. Ukimsikiliza hoja ya Polepole anachotaka.
kwamba akimaliza hii ataongeza tena mitano.
Maana yake si anasema hii awamu ya 5. Hii ikiwa awamu ya 5, maana yake Dr. Samia haja effect madaraka yote. Ataenda Dodoma kama mwenyekiti na wagombea wengine, yeye atajivua kitaratibu, CCM alivyo, kitaratibu. Dr. Samia ndiye angechaguliwa kuwa mgombea urais. Maana yake angeshinda, angekuwa bado na kipindi kingine. Maana yake Dr. Samia angeendesha nchi miaka 14. Hiyo amekataa. Ndio maana nawaambia Dr. Samia ana roho nzuri. Yeye ameona katiba ibara ya 40 na 37(5) zimemruhusu kuendesha madaraka yake kwa kipindi kile ambacho mwenzake alifariki, na ndio maana ameendelea na utaratibu huo. Akimaliza kipindi chake cha pili kama katiba ilivyomruhusu, maana yake anaenda kupumzika nyumbani kwake popote mtakapojua, kama ni Kizimkazi, kama ni Dar es Salaam, kama ni Dodoma, atakapokuwa amejenga mji wake ataenda kupumzika huko.
Kwa angekuwa na roho mbaya, angekuwa majitu ambaye ana roho mbaya, maana kama akina Polepole, maana yake Dr. Samia angeongoza nchi kwa miaka 14. Miaka 14, maana yake angeongoza hiki kipindi, angedanganya watu. Lakini katiba wale walikuwa wanampa mtego. Yaani mtego maana yake mwisho wa siku watakuja kusema unaona huyo, unaona huyo. Kwa hiyo Dr. Samia ameruka kiunzi cha mtego. Na ndio maana leo Polepole anapokuambia kikao cha mwisho kikubwa cha mwisho chenye maamuzi ya mwisho ni mkutano mkuu. Brother, huwezi kuwa na watu 2000 na kitu, karibu 3000 ukumbini alafu ukawalazimisha. Haiwezekani hata kidogo. Wale wajumbe wa mkutano mkuu walimpitisha Dr. Samia kwa kauli moja. Ujue, ngoja nikusaidie kitu kimoja ndugu yangu. Hawa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM, ukisikia neno mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM, wanatoka hadi vijijini. Wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM. Kuna wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wanachaguliwa kwenye wilaya. Mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM anachaguliwa kwenye kata, yupo taifa. Mjumbe wa mkutano mkuu anatoka huko kwenye kata, anatoka huko kwenye wilaya, anatoka huko vijijini kabisa. Wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM ndio wanajua maendeleo yaliyofanyika. Kwa hiyo leo wanapoona mashule yanajengwa, wanatua ndoo wakina mama kichwani. Leo mradi wa gesi safi ya kupikia inaintroduziwa kule vijijini kwa ajili ya kumsaidia mama kuni nini. Leo hewa mkaa imepungua nchini kwa sababu gani? Walau kuna watu asilimia hata kama ni 20, hata kama ni 10 wameenda kutumia nishati safi ya kupikia kwa sababu ya Dr. Samia. Wamejenga mashule, nenda ukaone madarasa vijijini, nenda ukaone dispensary vijijini, nenda ukaone maji, umwagiliaji, BBT inafanya kazi kubwa sana. Lakini acha hiyo miradi midogo midogo ambayo ni mikubwa kwa wananchi wa kawaida, sijui vyoo, sijui nini, walemavu wanasaidiwa na Dr. Ndio rais wa kwanza alifanya haya mambo. Lakini nenda kuna bwawa la Mwalimu Nyerere, unaiona limejengwa, amekamilisha. Kwa sababu akina Polepole walikuwa wanasema hataweza huyo mwanamke, hataweza huyo, kafanikiwa. SGR hiyo hapo. Tena sio SGR tu ya kubeba abiria, inabeba hadi mizigo. Lakini sasa hivi kipande cha Makutopora pale Singida kinakamilika, kinaondoka kwenda Isaka, Mwanza kinakamilika. Lakini daraja la Busisi, Kigongo Busisi, wewe unajua adha iliyokuwepo pale, nyewe waandishi wa habari mmevuka. Lakini leo amekamilisha. Kwa hiyo sasa hawa watu akina Polepole, labda mimi nikwambie mwandishi uelewe, na ndio maana mimi huwa najitahidi sana kujitenga na ujinga. Yaani walau nibaki peke yangu, lakini nijitenge na ujinga. Yaani Polepole hawezi kutudanganya kwenye ibara, kwa sababu ibara tunaijua, nimekusomea 37(5) na 44 zote nimekusomea za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya mwaka 77 ambayo tunaitumia mpaka leo. Lakini nimekusomea vifungu vya ibara ya CCM. Soma zile vifungu vya ibara kuanzia ibara ya 100. Soma, imekueleza ni namna gani mchakato, na imekuambia kwamba mkutano mkuu ndio chombo cha mwisho. Angekuwa ameteuliwa na kamati kuu au halmashauri kuu tungesema ehe, lakini yule ameteuliwa na mkutano mkuu wenye maamuzi ya mwisho. Na nikwambie sasa, unaona wajumbe wa mkutano mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wanaenda kupatikana mwaka 2027, kwa sababu hao wajumbe waliopo sasa hivi ndio halali mpaka 2027. Miaka yao mitano inakoma mpaka 2027. Kwa hiyo kikao kilichomteua Dr. Samia ni kikao halali na kikao ambacho kiko huko vijijini kimeona maendeleo makubwa ambayo yamefanywa na Dr. Samia.
Ile katiba anayozungumzia kwamba katiba anaona kama imevunjwa ya Chama cha Mapinduzi.
Imevunjwa sasa. Katiba iliyovunjwa ni ipi? Kwa sababu ndio maana nakwambia kitu ambacho Polepole amebarikiwa, ana mdomo. Yaani ana mdomo wa uongo. Na wapo watu huwa wako tayari kusikiliza uongo. Na ndio maana mimi nikawaambia mimi sipo kwa ajili ya kusikiliza uongo, kwa sababu katiba ya CCM hiyo hiyo katiba ya CCM ambayo ipo aliitumia yeye mwenyewe na ambayo kama ni kawaida kuongeza vifungu viwili vitatu, hiyo hiyo kuanzia miaka ya 60 kitu inasema mkutano mkuu wa CCM ndio kikao kikubwa cha mwisho chenye maamuzi ya kupendekeza jina la mgombea urais. Ndio kikao cha mwisho kuanzia miaka ya 60. Lakini sio CCM tu, vyama vyote, hata hao sino election sio nao, mkutano wa mwisho wao wale wengine no election, wana secretariat kama CCM, wana kamati kuu kama CCM, lakini wao wakifika hapa kwenye hawana halmashauri kuu, wao wana baraza kuu, inaitwa baraza kuu kama CCM ambayo ni halmashauri kuu, lakini wana mkutano mkuu ambao unapendekeza jina la mgombea urais. Ukienda ACT wao wana vikao vyao vinafanana na CCM, secretariat, kamati kuu, halmashauri kuu Na mkutano mkuu. Ukienda vyama vingine navyo majina ni hayo, lakini chombo cha mwisho cha chama cha siasa ni mkutano mkuu. Chombo cha mwisho cha mipira, vyama nani, vilabu vya mpira ni mkutano mkuu. Ndio maana viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga wanachaguliwa na mkutano mkuu. Na ndio maana Dr. Samia kikao kilichomtoa ni lini, ni wapi, ni saa ngapi, baada ya michakato ya sekretarieti, kamati kuu, halmashauri kuu, ni mkutano mkuu na umekutana Dodoma. Ukamwambia tusio na maneno maneno, tunataka uchape kazi, uendelee na miradi. Dr. Samia, wewe ndio mgombea wetu urais. Sasa Polepole alikuwa Cuba. Unajua ukanda ule wa Amerika ya Kusini, nikwambie Amerika ya Kusini. Kuna watu wanatuangalia sisi kwa wivu mkubwa. Na ninyi waandishi mnatakiwa mjue. Tanzania inaangaliwa kwa wivu mkubwa humu duniani. Ndio taifa pekee ambalo sisi tunaua sisimizi, yani tunakanyaga sisimizi tu. Bahati mbaya kwa sababu iko barabarani. Tungetamani hata tusiziue. Ni taifa pekee la amani na utulivu kuanzia miaka yote hiyo. Ukanda huu wetu wa Afrika Mashariki na Kati, rejea mataifa yote. Wala zimepigwa, zimetandikwa, watu ni vita, mavifaru, watu wanauana. Ukienda pale majirani zetu Kenya, vijana wanachimba rami, yani wanaupora maduka, wanaharibu miradi. Lakini Tanzania ndio nchi pekee ambayo kuchimba rami no. Utawaambia Watanzania waje, watakusikiliza kama chama cha upinzani, wakimaliza kusikiliza wataondoka majumbani kwao. Watakwenda kuangalia mpira wao wa Simba na Yanga, wataenda nyumbani kwao. PSG juzi ilicheza fainali sijui na Chelsea, walienda kuangalia wakarudi majumbani kwao. Watanzania hawataki vita wala hawataki fujo. Sasa mataifa ya nje yanatuangalia kwa wivu mkubwa, na ndio maana kuna mashirika kule nje ambayo kwa tamaa zao yana mahela mengi sana, yana uwezo wa kufanya chochote, na ndio maana nilisema mwanzo kwamba Tundu Antiphas Lissu anatumika na Ubelgiji kuhakikisha kulichafua Tanzania yetu hii. Na ndio maana mimi huyu huyu nikasema aliyekuwa waziri mkuu wa Canada mwaka 2005 mpaka 2015, Joseph Stephen Harper, waziri mkuu wa Canada, huyu ambaye sasa hivi ndiye mwenyekiti wa IDU, International Democratic Union, ama makao yake makuu yako Munich, Ujerumani. Huyu bwana ambaye muda wote anazengea pale Brussels, Ubelgiji, ndiye amemkabidhi, ndiye alimchukua Lema ambaye hakuwa na kitu chochote, akampa nyumba ya ukimbizi nyumbani kwake Ubelgiji na nyumbani kwake Canada. Kwa Lema familia yake inaishi Canada, nyumbani kwa Joseph Stephen Harper aliyekuwa waziri mkuu wa Canada, ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa IDU. Sielewana? Lakini makamu wake mwenyekiti wa IDU anaitwa David McAllister. David McAllister ni Mjerumani, lakini anafanya kazi Brussels, Ubelgiji, ambaye anafanya kazi kwenye Umoja wa Ulaya, ndio mwenyekiti wa kamati ya bunge la Umoja wa Ulaya. Hawa watu wawili ni marafiki wakubwa wa Tundu Antiphas Lissu. Ni marafiki wakubwa kwa sababu wanataka Tanzania tupigane miaka yote. Mimi niko kule, siko kule, najua nilikuwepo, nilikuwa naona wanakuja kufundisha wale watu. Walikuwa wanatuma watu wao kuhakikisha Tanzania inaenda kupigana. Walikuwa wanakuja kufundisha vijana wa Chadema, sijui vurugu vurugu, mpaka wakaunda Red Brigade. Yule yule Tundu Antiphas Lissu. Sasa waliposhindwa kwa Lissu yuko gerezani, baada ya kusema yeye anataka avikwe kofia, sijui apewe nini, apewe nini, awe Mandela, si nini. Sasa wakaona haiwezekani, wakamtumia mzee Warioba. Mzee Warioba alimejitahidi akashindwa. Sasa hivi lazima wahakikishe wanatafuta mtu mwenye sauti ambaye ndio Polepole. Wana uwezo wa kuonga, wakamuonga dola 760,000. Sikiza, hao jamaa wana uwezo wa kuonga watu dola 760,000 kuhakikisha Tanzania inapigana. Na ndio maana sisi Tanzania tumekataa. Ndio maana sisi Tanzania tumekataa. Leo wamemtafuta mtu mwenye sauti, mtu mwenye followers, mtu mwenye watu mitandaoni. Mange Kimambi anapiga umalaya yake, tuachana naye. Lakini wamemtafuta nani? Polepole Polepole ameonga mahela mengi ndugu yangu. Haiwezekani mtu uache balozi. Nchi ambayo uniambie Dr. Samia anakosa gani? SGR imejengwa, kwa hiyo anakosa. Si mlisema haiwezekani na marais wote walishindwa. Kwa mtu amejengwa, mtu amejenga SGR na ameweka mpaka treni za umeme, lakini ameweka treni za mizigo. Ameshindwa. Bora Nyerere megawatts 2115 hiyo hapo, na amesema mchakato wa sasa hivi wa dira ya taifa ni kuongeza taifa letu umeme wa ziada megawatts 8000. Hiyo 2500 tu, megawatts 8000. Mama amekuta megawatts 1000 tu. Sasa hivi tumeongeza kwenye grid ya taifa megawatts 2115. Issue ni mifumo. Anataka kuongeza megawatts 8000, huyo ni mbaya.
Hapana.
Nikujazie kitu hapo cha kukujazia, usikate, acha tuendelee.
Ndio, karibu. Manende.
Cha kukujazia ni kitu kimoja, taarifa zilizopo.
Ndio. Ndio.
Unajua watu wengi wanajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Ndio.
Ushanifahamu? Polepole, tatizo kubwa ni hati chafu ndiyo iliyokuja kumpagawisha. Ni hati chafu, matumizi mabaya ya fedha. Mimi ona juzi kipindi tuko kwenye presi nilizungumza kitu kimoja, nilisema hivi, tukirudi watu wa sasa hivi zimeanza kurejea zile klipu zake. Tukimsikia hata Lema wa Chadema ameshamzungumzia Polepole juu ya usaliti wake wa kumsaliti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa.
Ni kwa sababu ya tamaa ya maisha yake yeye binafsi. Ukisikiliza zile hoja zake za juzi, tujiulize kipindi ambacho watu walikuwa wana trendi kuwekwa kwenye viroba ilikuwa ni kipindi gani? Kipindi yeye ni nani? Kama hayo mazungumzo. Ushanifahamu? Ni kipindi chake yeye, na katika kipindi ambacho hata baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi hawakupenda uongozi wake kwa sababu udikteta, yeye akiwa kama mwenezi alikuwa anauendeleza udikteta ndani ya nafasi ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Sawa sawa.
Ushanifahamu? Anapozungumza serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ifanye vizuri, naweza nikasema ni unafiki. Kuna mzee wetu alisema, Mzee Nyerere, kuna baadhi ya wanasiasa ni malaya malaya. Ushanifahamu eh? Mmoja wapo ni huyu. Tunapozungumza umalaya maana gani? Hana msimamo unaoeleweka. Mtu kama yule kupewa 200 kuuza nchi ni dakika 2, anachokizungumza Yona ni sahihi. Ushanifahamu eh? Polepole kama Polepole mpaka sasa hivi ameshakata tamaa. Juzi we mwandishi ni shahidi, niliwaambia Yona kama unakumbuka, hatofanya press akaita waandishi, labda mimi niite mbwa. Ameita waandishi,
Hapana.
kafanya press conference ya nini? Ya online. Ushanifahamu? Watu wengi wameenda kupapatikia nini? Zile video zake. Polepole na mimi ni zaidi yake. Polepole na Yona, Yona ni zaidi yake. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inawajali wananchi.
Kombo, moja kati ya jambo ambalo pia lilizuka juzi, labda Kombo naiona mtanijibu, baada ya Polepole kuzungumza, tunajua kwamba siku chache za karibuni hapo kwa kufanyike mkutano wa chama cha CCM katika kupitisha wale wagombea ambao majina ya wale wagombea ambao wanakwenda kwenye mchakato mzima wa wanani. Moja kati ya kitu ambacho nimekisikia kinazungumzwa ni kwamba CCM kama baada ya Polepole kuzungumza wameghailisha baada ya kuona upepo hauko vizuri, mambo yanasemwa hivyo, yanazungumzwa hivyo.
Naomba kwanza kabla sijakuruhusu. Iko hivi, Chama cha Mapinduzi.
Kama watu wamemuogopa.
Nisikilize kwanza. Polepole ni sisimizi tu kwenye CCM. Hana mchango wote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Huyo Polepole hana mchango wote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ni takataka kama takataka nyingine. Ushanifahamu? Yule ni takataka kama takataka. Chama cha Mapinduzi hakiwezi, fact nyingine atakupa Yona. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuhairisha eti mkutano kwa sababu ya Polepole. Chama cha Mapinduzi kina mipango. Chama cha Mapinduzi ni nchi. Tunapozungumza serikali ni Chama cha Mapinduzi. Tunapozungumza mstakabali wako wa miaka wa maisha yako kwenye nchi ya Tanzania, amani yako inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Tusembuse na mtu mmoja tu asiyekuwa na CV wote, mlala hoi tu, tapeli wa siasa. Kipindi cha jukwaa la katiba alikuwa anaiponda Chama cha Mapinduzi kama sio yeye. Ushanifahamu? Kipindi cha JK, kipindi cha Kikwete, cha mzee wetu Magufuli, akageuka akawa mwema. Huyo ni mtu sahihi kweli? Huyo ni mtu sahihi? Kipindi cha Daktari Samia kashaona ukingoni, balozi anaelekea ukingoni, anaanza kugeuka. Mara ya kwanza alijambisha, kipindi cha mwanzo alijambisha ili apate uwaziri. Kweli akajambisha, akafanikiwa, akapewa kama bwana tumpe tu. Wakiamini kwamba atakuwa na mchango. Tanzania tuna watu wana akili. Kuna watu tu wana akili kuliko Polepole. Mimi hapa na Polepole ukinifananisha naye, Polepole hana CV, yani hana CV kwangu. Mimi nakubalika nchi hii bwana.
Anakwambia kishafika hatua ngazi zote za uongozi katika
Ngazi zote, ngazi gani bwana? Ngazi kaenda huku na huku, ngazi za kuomba, hizi issue za kuomba. Uwezo wake mbona hatujauona? Mbona watu walikuwa wanamlalamikia kwenye Chama cha Mapinduzi? Au eti watu sio mashahidi?
Wengi tu.
Watu walikuwa wanamlalamikia, yani ukitaka kujipima wewe katika uongozi, wanachama makundi yasigawanyike. Mimi sitaki nizungumze sana kuhusu CCM. Mimi ninachozungumza kuhusu Daktari Samia Suluhu Hassan. Huyu leo nimemvaa makusudi. Watu waumie, nampenda rais wangu. Yona, jibu kwenye ile swali, kwa nini Chama cha Mapinduzi kimeahirisha kikao?
Okay.
Mmeailisha, yanazungumzwa kwamba hoja za Polepole zimewatisha na kuanza kupitia tena majina, kwa sababu kuna wale ambao tulikuwa tunasikia ya kwamba wamekatwa.
Mimi
Kwa hiyo baada ya Yale kuyazungumza Polepole inaonyesha kwamba watu wameamua wakae chini kwanza. Mchakato umekuwa mgumu mzito, upitiwe upya.
Na labda mimi ninachotaka nikusaidie na wewe ni shahidi. Hata wakati wa mchakato wa kuchukua fomu uliahirishwa, alikuwepo Polepole?
Safi.
Hakuwepo. Manake mchakato wa kuahirisha ni kwa sababu gani? Labda nikusaidie. Ratiba ya kamati kuu na kikao cha maadili kilikuwa kifanyike leo. Tarehe ngapi leo? Tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2025, ili kuweka kumbukumbu sawa. Leo ikaingiliana na mchakato wa UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania, leo wa Chama cha Mapinduzi, leo wana mchakato wa kupata madiwani wa viti maalum nchi nzima.
Hapa ulipo wewe ndio
Moja ya wapigaji kura, wajumbe wa mikutano hiyo, wame effect hiyo mikutano ni Daktari Samia Suluhu Hassan, maeneo ambapo anaishi. Leo yule Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa kikao cha kamati kuu. Maana yake leo kwa sababu kuna mchakato nchi nzima wa kupata wagombea udiwani wa viti maalum, leo ndio kura za maoni zinafanyika nchi nzima. Angalia hii chama kilivyojipanga. Sasa hawawezi kufanya chama kimoja kinafanya vitu viwili vya kitaifa, kwa sababu kuna mikutano ya mikuu ya wilaya ya CCM nchi nzima inafanyika, na Dr. Samia ni moja ya mwanachama wa mikutano hiyo, kwa sababu ni mwanamke. UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania, wanatafuta madiwani wa viti maalum leo tarehe 20 mwezi wa 7. Polepole ni nani? Kwa hiyo kwa sababu ya mchakato wa kupata madiwani wa viti maalum nchini leo inafanyika, wakasema kikao cha kamati kuu, na kwa sababu ya mchakato wa UWT unaendelea na wazazi wanaendelea, yani wakitoka kwenye madiwani wanaenda wabunge wa viti maalum wanawake hawa, wakitoka viti maalum wanawake wanaenda jumuiya ya wazazi, wakitoka jumuiya ya wazazi wanaenda vijana wanapata, wakitoka hapo ndio wanaenda kwenye mchakato wa chama. Sasa wakaona kuliko kuintamingo, kwa sababu utakuta jumuiya ya wazazi yupo Nchimbi, jumuiya ya wazazi yupo mwenezi, vijana yupo mwenyekiti wa umoja wa vijana Tanzania, sawa, yule kawaida yule yupo kwenye jumuiya ya vijana, manake wanaenda kupata wabunge wao wa kuteuliwa wale, sawa. Sasa kwa nini wahangaike wakati kuna michakato ya jumuiya za chama? Waanze na jumuiya hizi, wakimaliza tarehe 28 wanaenda kwenye kikao cha kamati kuu. Kwa hiyo Polepole na marafiki zake, mimi mwenyewe nimemwona msomi, mtu ananipigia simu ananiambia kauli kama hiyo, nikasema kweli wewe, nikamwambia tu wewe ni msomi ndugu yangu, nikamjibu tu kawaida, nikamwambia kesho tarehe 20 kuna vikao vya kupata madiwani wa viti maalum, kuliko kuingiliana ni kikao cha kamati kuu na kikao cha maadili katika uchambuzi wa kuwapata wagombea wale watatu watatu katika kila jimbo. Ni vizuri wamalize hii michakato ya UWT, michakato ya jumuiya ya wazazi, michakato ya jumuiya ya vijana. Wakishamaliza wataenda tarehe 28 kupata. Hiyo ni kitu cha kawaida, wameingiliana ratiba na jumuiya ya wanawake. Sasa ni vizuri hivi vikao vya chini vikamilike ili kikao cha juu kieffect. Kitu cha kawaida ndugu yangu.
Kwa hiyo wale ambao wana fikra hizo ya kwamba watu wamekimbia baada ya mwamba kutema bungo juzi,
Na bungo lenu mnaosema la Polepole amezungumzia upande wa kiti cha urais, hajazungumzia wabunge. Hajazungumzia wabunge.
hivi sheria inaweza ikambana Polepole kwa aliyozungumza, ukiangalia
ni uchonganishi, uchochezi. Ule ni uchochezi.
Kwa hiyo inaweza akafunguliwa chochote hapo, kwa sababu alishakuwa kiongozi katika ngazi za juu za kitaifa.
Mimi mwenyewe tuna mpango wa kwenda kumfungulia kesi mimi na Joseph Yona. Tuna mpango wa kwenda kumfungulia kesi.
Polepole.
Malizia Yona.
Polepole anachotafuta ni umaarufu. Na umaarufu yeye, maisha ya Polepole. Ngoja nikwambie, unajua watu wa Polepole, watu kama Polepole wako hivyo duniani. Huwa wakoga watu wa hivyo, wapo. Yaani ukiangalia hata kipindi cha kwanza kabisa wakati yuko kwenye bunge la katiba, huyo anayemsema huyo, huyo anayemsema huyo, huyo anayemsema ndiye amempa hizo hela. Yaani Jakaya Mrisho Kikwete ndio maskini kwa upendo wake akaacha vijana wa kina Kombo mtaani, akatuacha sisi mtaani, akamteua Polepole kuwa kwenye bunge la katiba. Unakumbuka Polepole ameanza kujulikana kwenye bunge la katiba. Ile bunge la katiba Polepole alivyoenda kule walipata posho.
Ndio Polepole akapata posho, baadaye akaenda Fema mashirika shirika haya, akaanza kutematema nyongo zake nini nini nini, akatoka akaja kwa Magufuli, akatematema nyongo zake. Polepole sio mtu wa stable. Ukiangalia clip zake, na wewe naomba uzifuatilie ukitaka nikutumie. Kuna clip moja anasema yeye sio Chama cha Mapinduzi. Ipo. Anasema chama cha kipindi cha Magufuli kabla hajaibuliwa na Magufuli. Na bahati nzuri Dr. Magufuli hayati alisema yeye anataka wapinzani, yeye wapinzani ndio waje kushika chama. Akamchukua Dr. Bashir kutokea CUF, akaja kuwa katibu mkuu. Akamchukua Polepole sijui kutoka chama chake cha Chadema huko, akaja kuwa mwenezi. Kwa hiyo Polepole amekuja kujishikiza. Polepole hana kadi ya umoja wa vijana huko nyuma, hana kadi Chadema yule. Sio alikuwa anafanya harakati zao, kumbuke kwenye mikutano alikuwa anatukana serikali ya CCM. Ngoja nikwambie, sera ya Chama cha Mapinduzi. Sera ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ngapi? Sera ya Chama cha Mapinduzi serikali ngapi?
Mbili.
Mbili tu. Sera ya Chadema ni serikali ngapi?
Tatu.
Tatu za kuvuruga nchi. Maana Polepole alisema ni serikali ngapi? Tatu. Sasa huwezi kupingana na sera ya chama chako. Yaani unaona mimi nilivyo ndugu yangu. Sera ya CCM watu wameumiza kichwa, wataalamu, madokta, maprofesa wa CCM wameweka sera pale. Mimi naungana na sera ile, naenda nayo mpaka mwisho. Na ndio maana huwa nakukumbusha kwamba hii sera ya CCM ndio imetufikisha hapa tulipo. Nchi yetu ni amani na utulivu, tuko hapa kwa sababu ya sera zile za CCM. Kuliko nchi za wenzetu. Ukienda kule Urusi SSR, umoja wa SSR, so ile nani Urusi ya sasa hivi ilikuwa muunganiko wa nchi nyingi. Sasa walichofanya wakatengeneza serikali tatu. Maana yake serikali tatu inamaanisha nini? Nchi nyingine zote vile vile zina marais, alafu kuna rais mmoja wa jamhuri ana wizara tatu nne. Sasa kuna mtu mmoja yule wa Urusi, Gorbachev yule ambaye alikuwa muungano ule. Wakakaa wakawaambia acha ujinga wewe ndio 98% ya bajeti ya serikali unaendesha wewe. Yule ana nini yule pale juu? Yupo rais wa muungano tu. Kwa hiyo wakina Nyerere wakati wanaangalia waliona hilo. Hatuwezi tukatengeneza sehemu ambayo kuna marais watatu alafu kuna mwingine yuko pale tunamlipa mshahara wa bure. Ni bora tumueffect mmoja, sawa, ambaye anatoka pande zote, atoke Zanzibar, atoke wapi, lakini awe rais wa Jamhuri ya Muungano.